Prepare kuandika hiyo barua hakusema only Gen Z, alisema Watanzania wote, wazee kwa vijana, na habari zikafike vijijini, kila mtu zikamfikie, alafu ndo atafanya hiyo proposal ya kuandika barua, kila mtu akaandamane maandamano yenye amani. That's what he started alipokuwa ameintroduce himself mara ya kwanza. Lakini nashangaa sasa hivi anasema only Gen Z. Unaona hiyo, wakati alisema anataka maandamano ya amani for all Tanzanian people.
Kisha swali lingine, swali
Okay, so what is the
Ila jamani, eh,
lingine nashangaa, yeye
Jaiva, naomba nikueleze kitu.
basi naombeni niongee kidogo.
Naomba nikueleze kitu katika katiba ya Tanzania ya 1977
amekaa Gen Z alipoa idhini na nani?
Ah,
article 18 A na B kuna ile right of
Aya, Mkenya huyo anajua katiba kuliko Watanzania.
Umeona, eh?
yeah,
Yaani ni aibu. Nchi yetu saa ingine ni aibu. Hebu endelea kaka.
yeah. No, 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 no. Naomba muangalie 1977 kipengele cha 18 A na B.
Waelimishe.
Kuna right of expression katika katiba ya Tanzania. Naomba muweze kuisoma saa hii. Kila kitu iko online, ndugu zangu.
Ipo, mimi nishaisoma kaka.
Sawa, expression twajua freedom of expression.
Ndio maana bishana hao hawa hawataki.
Hebu ngoja nikuulize, maana ya freedom of expression maana yake ni nini?
Nishaisoma mimi.
Je, unaponitukana mimi una freedom yako? Unaponitisha mimi nitoke madarakani wewe una freedom yako? Unaponipa mimi makataa, kutukana, kutisha, kutisha, kuna tofauti ya kutukana na kutisha.
Ametukana. Yule kaka ametukana.
Mimi sija kutisha.
Kutisha ni kosa tena
Kaka, nini maana ya vitisho?
Kitisho nini? Eh, tumuulize hilo swali. Nini Habibi, nini maana ya vitisho?
Habibi, nini maana ya vitisho?
Mimi nikuambie mfano, nimekuwa mfano, mimi nikuambie
Kutisha ni kosa kisheria kwa sheria zetu za Tanzania.
Hujajibu swali, nini maana ya vitisho?
Okay, kitisho ni nini?
hebu malizeni alafu tumpe Fred nafasi na amekaa muda mrefu hapo.
kitisho,
Yaani hajajibu nini maana ya vitisho. Yaani ni mtu akisema kitu gani ndo wewe unapima kama ni kitisho.
Ngoja nimwachie Miss Glory, ngoja ni mute.
mfano, ngoja nitoe mfano, ngoja nitoe mfano.
Mm.
Jeva, mimi nakudai shilingi 100 yangu, nakupa siku 10, usiponipa shilingi 100 nitakuhakikisha nimekupiga vibaya.
Ah, that's a threat.
Sasa umetoka nje ya mada, kwani kule ameandika kwamba atampiga vibaya?
Hiyo ni threat. Kumpiga ni kumpindua, ni tutafanya maandamano yasiyokuwa na kikomo, tukutoe fulani na fulani fulani madarakani. Hiyo ni kitisho.
Mnajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Shida moja, yani mifumo ndio imewafikisha nyinyi hapo mlipo. Hatuwezi tukawalaumu kwenye hilo, sawa? Kwani viongozi mamlaka yao yanatoka wapi?
Si mifumo, tumia katiba. Hiyo katiba unaoitaja una freedom of expression, freedom of opinion, lakini ina mipaka yake.
Ndio na mimi nakuuliza Habibi, viongozi wa Tanzania mamlaka yao yanatoka wapi?
Huwezi kuzungumza lolote, huwezi kuzungumza lolote useme ni
Eh?
Yeah, that's another question.
freedom of expression.
Sioni kama kwani Tundu Lissu kushtakiwa alipindua kweli ama alikuwa alifanya uhaini? Si ni maneno ya vitisho ndio amemfikisha pale?
Tundu Lissu hajawahi kumtisha mtu.
Wanavyosema nobody is proof until is guilty.
Nani hebu kama
Jaiva,
He's not.
unasema Tundu Lissu hajatisha,
Jaiva,
Yeah.
hebu ni follow
Hajahukumiwa mpaka is guilty. He's not guilty.
Tundu Lissu kashtakiwa kutokana na mdomo wake, na siku zote ukiongea kwa kuongea maneno ambayo ndio
Kumbe mdomo unaweza ukamshtaki mtu.
Nice.
itachukuliwa kesi ya uhaini.
Mdomo unamshtaki mtu. Niko
Utanifahamu?
Kumbe mdomo unaweza ukamfanya mtu ashtakiwe.
mahakamani, mdomo unamshtaki mtu.
Okay.
Umeona sasa
Kaongea mbele hadharani kwenye mkutano wao,
Unashtakiwa uta
yani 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 Mrs.
anaongea maneno ambayo hayatakiwi kuongea.
Glory, Mrs. Glory, nikwambie kitu kimoja nilichojigundua hapa Mrs.
Eh?
Glory.
Mm.
Tumezoea kuwa punda, hata tukipandishwa tuambie kesho muwe farasi, tunakataa kuwa farasi, tunasema tuwe punda tu pale pale. This is the thing what you seeing now.
Mi nimemuuliza Habibi, nimemuuliza Habibi.
Bora kuwa punda lakini kuwe na amani kulikoni kutaka kuwa farasi kwa hakuna amani.
This is what you seeing now. No, unapandishwa uwe farasi, ieleweke.
No,
Sio kama amani.
Tunaona sasa kauli zao hawa, bora
mi
Na
uwe punda lakini kuwe kuna amani.
nafikiri hamna mtu anataka kuwa punda. Kila mtu yuko na free
Haya.
Hilo sio tusi, tunaongea tu.
opinion. Tuheshimu, no, tuheshimu tu free opinion. Kila mtu anaweza akaongea vile anavyoona.
Sio dada, dada Vero, unajua mimi nakupenda sana dada yangu.
We are all different. We are not the same. So sio kwa sababu mtu anatoa opinion anaanza kuitwa punda.
Mkenya anaelezea katiba, Mkenya anaelezea katiba vizuri kushinda Mtanzania mwenye katiba yake.
I think that is wrong.
Sio aibu hiyo kweli? Hebu dadangu, na saa nyingine tuwe na aibu sisi wenyewe.
Okay, wacheni tumpe
No, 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 no.
Mkenya
Fred nafasi.
Wewe
anaelezea katiba
Okay, okay,
huwezi ukaenda wewe
tumetengeneza sisi, hiyo aibu hiyo.
okay, okay, okay.
no.
Wewe mute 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 nyote.
Watanzania wanaijua katiba.
Tumeshindwa
Watanzania wanaijua katiba.
Naomba naomba
kuielezea hapa, tumeshindwa
Msikie,
naomba tuelewe,
kuielezea.
nisikilize dakika moja tu,
Watanzania hawajui katiba.
naomba kitu
Wewe katiba
nisikilize dakika moja
kimoja,
unaijua vizuri tu.
tu.
naomba
Watanzania wanaijua katiba, sawa, wanaijua. Na huyu Mkenya kuja kuintroduce katiba ya Tanzania is rude.
Kwa sababu Mtanzania hawezi akaenda.
Sio no,
No, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie,
mimi
Mm.
ngoja nimalizie. Mtanzania hawezi akaenda Kenya, eh?
Sasa urudi uko wapi hapo jamani? Eh.
Hawezi akaenda Kenya akaanza kuambia mambo ya katiba ya Kenya, sawa? Watanzania waliokaa hapa wanaijua sana tena sana katiba yao, sawa? But it's just polite to allow him to say that. So it doesn't mean kusema hawana akili au hawaelewi katiba ya Tanzania. For example, Jaiva mwenyewe anaelewa vizuri. So please tuheshimiane.
Okay, acha tumpe Fred nafasi naye amekaa muda mrefu pale. Okay, Fred, karibu.
Mimi niko hewani nawasikiliza, lakini nilichotaka kuchangia hapo wakati mnauliza swala la vitisho kwa hayo maneno yaliyotamkwa, yani hayahitaji ubishi, hivyo kwamba ni vitisho, na tufahamu kwamba wakati unapokuwa unadai haki, huwezi kudai haki bila wajibu. Sasa unapotaka kudai haki alafu wewe wajibu wako unautumia kinyume cha sheria, sidhani kama inakuwa ni sahihi, kwa sababu huwezi kuwa unashinikiza mtu badala ya kutumia amani unatumia vitisho. Kitu cha kwanza ujiulize wewe ni nani, na huyo unayemshinikiza yeye kwako wewe ni nani? Kwa hiyo tusisahau kwamba hata jamani, hata vitabu vya dini vinasema kabisa kwamba ziheshimuni mamlaka zilizowekwa duniani. Hamna mtu anayekaa kwenye nafasi yake pasipokuwa na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa unapohitaji kufanya kitu kwamba sawa, umekwazika, unahitaji kitu fulani, kiombe kwa ustaarabu, kwa sababu ukitumia vitisho unamprovoke yule ambaye unamtishia. Na kumbuka, huwezi kutisha, kutisha ni kosa kwa sheria zetu za Tanzania. Ukimtishia mtu manake ni kosa. Sasa kama ni kosa na ni kosa la jinai ambayo ni uhalifu. Sasa kama unafanya uhalifu wakati unahitaji taka kwangu, mimi nitaweza kukusaidiaje? Kwa hakuna kitu cha kukwepa unapomwambia mtu kwamba yani usipotekeleza hiki mimi nitafanya hivi, kwa mazingira ya kumuogopesha yule mtu au kumnyima amani, hiyo ni vitisho. Sheria zetu ziko wazi, jinai 89(1)(b), kama kuna mtu anasoma kwenye kanuni ya adhabu anafahamu kwamba ukishafanya kosa wakati unadai haki yako unapoteza hata ile haki ambayo ulikuwa unaitaka. Huo ndio ukweli.
Kuna watu wanauliza hapa, je, mdomo unaweza kukupeleka jela?
Unakupeleka kwa sababu nimejaribu kuambia kwamba ukisoma sheria zetu za Tanzania, kanuni ya adhabu, kanuni ya
Leo nakupeleka jela.
Ngoja nani.
adhabu sura ya 16 kifungu namba 89(1) kuna kutishia kwa maneno, kifungu namba 89(2)(a) kuna kutishia kwa maneno. Sasa maneno yanatumika nini kama sio mdomo?
Sasa maneno ni kweli yatakupeleka.
Na pia
Mi naungana na huyu anayeongea. Samani, sijui nikusubiri kwanza umalizie.
Okay, mdomo unachosema Jaiva,
hapana, ukijadili hivi ndio sawa.
Ah, nilikuwa nasema huyu amalizie kwanza jamani.
Wewe niambie.
Sawa sawa.
hutaki mimi niongee au mtu mwingine au mimi nimalizie? Kwa sababu pointi yangu nachotaka kusema, natoa pointi dakika mbili.
Basi
Watu saa nyingine
Mufti, basi ngoja ni wewe, si ndio umeuliza swali au sio wewe Mufti?
sijauliza mimi, ngoja kwanza, sijauliza mimi swali. Nachotaka
Wewe
Nimeona message
kusema
umeandika swali hapa chini ukauliza mdomo
kama ni wewe hapo chini.
kama mdomo. Okay,
Wewe ndio
unakupeleka jela
sawa, ngoja ni mute.
uliyeuliza.
pia kwa
Basi ngoja ni mute.
Kwa hiyo ina maana tunavyosema mdomo, mdomo ina maana ni maneno, si ndio?
yeah.
Maneno ambayo you thought and you talked about it. Sawa. Sisi wote tunajua maneno either yana create au yanabomoa. We know it. Sawa. Na kwa huku mlioko huku nje, sawa, nenda tu pale kituo cha polisi, kaanze kubwabwaja na kutukana kama hawatakuweka ndani. Just try to do that for fun. Kwa hiyo maneno yes yatakuweka ndani.
Sasa
If you are saying wrong words, yatakuweka ndani. Kiufupi.
sasa au wana
Na sio ndani ya Tanzania, ni nje ya nchi ya Tanzania pamoja na huku Ulaya na Marekani, everywhere.
haya, unaposema kwamba mdomo unaweza ukamweka mtu ndani, kitu kingine ambacho tunahitajika tujifunze, unaposema kwamba mdomo au ndio kinaweza kikakuweka ndani katika kanuni za
Na sio maneno tu.
Okay, point yangu nilikuwa nataka kusema hapa. Unajua watu tunajifunza vitu tofauti. Umeelewa? Kwangu mimi siwasemi nyie Watanzania wenzangu humu ndani, siwasemi mtu yote. Kwangu mimi nilichokiona, umeelewa? Kwamba inabidi niende nikajifunze tena, na leo usiku nitaanza kujifunza tena. Kwa pushed kumwona Mkenya Amekuja hapa anajua katiba yetu vizuri, anaielezea vizuri kushinda mimi. Siwezi nikaanza kusema wivu eti that's so rude, usije hapa usifanye. No, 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 no. No. Amenipa motisha mimi niende nikaisome hiyo katiba tena, nijivunie kuwa Mtanzania. Umeelewa hicho kitu? Kwa sababu duniani kila siku tunajifunza. Mi nimeamka leo asubuhi, kuna vitu nimejifunza.
Lakini Mufti, ungejisemea that by your behalf, sio kwa kila mtu.
Sasa ngoja nimalizie dada, no, sikukuingilia wewe. Sinajibu hapo ni mimi.
Umesema Watanzania.
Sawa, najirekebishia mimi mwenyewe.
Veronica,
Usiseme Watanzania.
Mimi mwenyewe naona sema mimi, sema mimi.
Unaposema Watanzania, kuna baadhi ya Watanzania wanaijua katiba vizuri.
Veronica, huyu mufti pointi yake tushaijua
Kwa hiyo mpaka
Ngoja basi niseme
ilipo.
kila mtu,
mimi, ngoja
Nanifahamu hakuna
kwa hiyo mpaka kila
niseme mimi,
Mtanzania alokuwa haijui katiba yake.
Mtanzania au anazungumza hapa kuhusiana na katiba.
ngoja basi. Sawa, nyie wote
Kila Mtanzania anaijua katiba,
Jamani,
mnajua,
baadhi ya Watanzania wanaijua katiba.
kuijua
Usiseme Watanzania
sawa, nyie wote mnajua
katiba na kutoijua sio
wote hawaijui katiba.
katiba. Mimi siijui, aliyenieleza kwa kifungu kwamba expression ya mwenyewe kusema ameeleza kifungu mpaka naeleza ukweli, mimi hiyo siwezi.
changamoto.
Nimempa sifa kakaangu Mkenya, anaweza kunishinda mimi, basi na mimi nataka niende kujitahidi na mimi kidogo niwe kama yeye, lakini nashangaa mtu aliyeweza hivyo ni Mkenya, sio Mtanzania mwenzangu. Kwa nini mimi nimchukie? Nampa hongera, that's it, hamna chuki wala nini, nampa hongera, ndio hicho nilichosema, yeah.
Bwana Mafu, Bwana Mafu, Mr. Mafu, ni vizuri kumpa hongera, lakini usijisikie vibaya kutoijua katiba kwa sababu
Anajisikia vibaya, kujisikia vibaya ndo tena kuisoma zaidi.
nisikilize, katiba ni
Ndio nakwambia usimfundishe mtu maisha kama udada alivyosema. Nikijisikia vibaya nitapata uchungu, nitaenda kusoma.
ndo nachomaanisha ni kwamba
Kama leo usiku nitaanza kuisoma, kushinda ukasingekuwa huyu kaka nisingeisoma.
ndo nachokwambia ni kwamba duniani huwezi kujua vitu vyote.
Lakini unavijua unavyovitaka.
Unasikia Mr. Mafu?
Yeah,
Mr. Mafu, sheria za Tanzania
katiba ni lazima kwa sababu ni nchi yako.
ndo nasemaje?
Lazima uwe mzalendo.
Sheria za Tanzania ziko zaidi.
Kama mzalendo lazima ujue katiba yako, uwe mzalendo.
Mr. Mafu, labda nikufahamishe kitu kimoja, bahati mbaya au bahati nzuri, maisha unayoishi, nisikize Mr.
Yes. Ngoja nijifunze na kwako nijifunze kitu fulani. Kila siku mimi najifunza. Ngoja nijifunze kwako. Haya, niambie.
Ndo nachosema, kwa bahati mbaya au bahati nzuri, kwa Tanzania tunavyoishi, hatuongozwi na katiba peke yake. Labda kwanza nikutoe wasiwasi kwamba kuna sheria zaidi ya 400 ambazo zinasimamia maisha ya watu ya kila siku yanayoishi Tanzania. Kwa hiyo ikitokea mtu mmoja akawa amefahamu sehemu ya kipande cha sheria au sehemu ya sura moja ya sheria, kwa sababu katiba ni moja ya sura kati ya sura 400 zilizopo, japo yenyewe ndo sheria mama. Kwa hiyo kitendo cha mtu mmoja kufahamu baadhi ya kipengele, huwezi kujua amekitumia muda gani kukijua, kwa sababu yawezekana hata alipoingia hapa mtandaoni akakuta mnaongea, alienda kuipekua kwa sababu katiba iko online, akapekua kulingana na alichokuwa anataka kukisema, afa akaja akakutajia wewe, na inawezekana akakaa siku tatu ukamuuliza hiyo right of expression ni sura ya ngapi au ni namba ngapi, article namba ngapi, asikumbuke kwa
Yes. Yeah.
Kaka, basi na mimi jifunze, na wewe jifunze kwangu
sababu pengine alisoma kwa kupitia.
Si katiba iko, nenda Google, nenda Google utaipata katiba.
kuhusu leo. Ngojeni basi kaka. Kaka, ngoja
Nenda Google.
Ndio maana nilitaka nikwambieje Mr.
na mimi nimejifunza kwako nini sasa hivi kakangu?
Mafu kwamba
Nimejifunza kwako utaki kumpa mtu credit akiwa amefanikiwa.
hapana,
Ndo Tanzania chuki tuliokuwa nayo. Sasa mambo mengi, maneno mengi ya nini?
hatujamnyima,
Nimempa haki yake kwamba ana akili, ameongea vizuri. Wewe unaanza kusema hata wewe utaweza, hata wewe. Who cares?
haina shida, sijakataa kwamba hajaweza, ameweza, lakini usifanye kuandamaini wengine.
Mtu akifanikiwa mshangilia, na mtu akifanikiwa shangilia.
Nisikilize basi,
Wacha tumalize hiyo point na tumpe huyo jamaa credit kwa anajua katiba and that's it.
Ndio maana Tanzania tunashushana nyuma, ndio maana Tanzania hata kusaidiana kazi hatutaki, unang'ang'ania tu, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Sawa.
Kubali kakushinda mwenzako, that's it brother, ndo uendelee.
mimi ninakwambia
Humwezi kakushinda,
Mimi naona
sikia Mafu,
humwezi.
tungerudi
Mafu tushampa nani credit yake, imalize hiyo story.
Mufti, wewe ndio ukubali, wewe ndio ulikuwa ujui, usiseme behalf za watu.
Nishakubali, najua, lakini nyewe mnakuwa mna vikorosho eti oh, uko hivi uko hivi, ni kikorosho.
Wewe ndio kakushinda, wewe ndio ulikuwa ujui. Hapa watu no, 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 no. So usiseme behalf za watu.
Watanzania ndo hivyo tulivyo, na vikorosho.
Wewe ulikuwa una hata haja ya kupiga kelele, ilibidi tu ukae kimya, uende ukajifunze pale ambapo hujajifunza basi.
Hatutaki
But other people they know, na ungemuuliza kila mtu hapa, perhaps angekuwa na uwezo wa kukujibu. Sawa, so don't talk behalf of
mnamsifia mtu hapa mpaka siku
Tumemaliza hiyo issue.
others.
unamsifia naomba.
jamani, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Mimi naomba turudi katika mantiki
Hata Mwabukusi, hata Tundu Lissu ukimuita hapa hafahamu vifungu vyote vya sheria.
yetu.
Ngoja niwaambie, kuifahamu sheria sio kuikariri kichwani, labda ni kutambua kwamba ninapotaka kujua sheria fulani naipata kwenye kitabu gani, au ninapotaka kujua haki fulani naipata kwenye. Kwa hiyo sio kosa kusema kwamba watu hawajui, na siamini kama kuna mtu hapa atasema Watanzania wanafahamu sheria zote. Hata ungemuita Tundu Lissu mwenyewe aliyeko kule, yale vifungu anavyovitoa na nini, ni kwamba anakuwa ameshapata kitabu amepitia. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akakariri vifungu vya sheria hapa duniani, hakuna.
Kwani hiyo kesi kuifuatilia kesi mimi sijui.
Freddy, mimi nimeanza kufuatilia kesi 1992.
Sijui kama mnanielewa.
Unajua kesi ya J Simpson? Nimeanza kufuatilia tangia CNN 1992. Kwa hiyo unaniambia vitu ambavyo tayari navijua.
Sasa hayo ndio
Vifungu unavyotaka kuongelea wewe, nimeweka pointi ndogo tu hapa. Nimesema huyo kaka Mkenya amejifunza, ana akili ya kuangalia katiba yangu kushinda mimi. Ni kumsifia tu mtu. Wewe unaanza kutoka mapovu. Oh, sio hivyo.
Sawa, sawa,
Basi
Oh, sio hivyo.
sawa, yaishe basi, sawa.
jamaa, hiyo issue hebu tuiacheni.
Tatizo ni nini? Mtu kakushinda
Mimi
Tuacheni hiyo issue.
anaendelea, that's it.
narudi,
Mufti, napata mashaka na IQ yako.
ngoja, sawa, yaishe, yaishe.
Asante. Akili yangu ni ndogo sana. I know. Akili yangu ni ndogo sana.
Hapana, sio ndogo. Mimi napata mashaka kwa sababu unachoeleza ni kwamba
Mufti, hebu achaneni na hiyo issue bana.
Lingine
Mimi napata mashaka
sio
ni kuhusu barua.
kwa wivu wako.
anayejua sheria.
Mimi naona wewe una wivu sana.
Hakuna mtu anayejua sheria kwa pase.
Mna mtu aliyesema hivyo, mimi
Bro, hamna anayejua sheria pase.
Ndio nakwambia mimi naomba turudi kwenye barua iliyoandikwa tuijadili.
Iko hivi, sheria ni kitu ambacho unaenda kukisoma kwenye kitabu, huwezi kukikalili.
Jamani, huyu mtu ameanza toka kwenye barua, bado hamjamkariri tu, hebu achana naye.
Ndio mimi saa ingine mafuti umeweka hapo chini atutukane kwenye comment.
Swali lingine mi nauliza kuhusu barua. Swali lingine
Ameanza toka kwenye barua, hayo mengine yamekuja tu juu juu.
Mbona hata akija kwangu shida ni hiyo hiyo. What is his problem? Mimi mwenyewe akija kwenye live yangu shida ndio hiyo hiyo. Yaani mpaka tutasahau tulikuwa tunaongelea nini.
Ah,
mi na swali lingine, mi na
Okay, Glory, twende.
ndo alivyo sasa huyo.
swali kuhusu barua. Swali lingine.
Ngoja tumpe nafasi Glory kidogo Habibi, afu tuulize swali. Okay, Glory, twende.
Mabishano ni makali mpaka mtu unasema ngoja kwanza nitulie. Anyways, mi nadhani tu Mafti labda alitaka tu kumsifia huyo kaka Mkenya kwa sababu amekoti hiyo ya nani kutoka kwenye katiba yetu, which is not bad.
Okay, tumekubali, tumesema tumempa credit Cyrus.
Okay, sasa naona mabishano yamezidi kuwa mengi.
Soma.
Okay, nilichokuwa nataka nizungumze ni kwamba nilimuuliza Habibi swali, nilimuuliza kwamba kwani viongozi mamlaka yao yanatoka wapi? Hakunijibu sababu mabishano yalikuwa mengi. Ninachojua mimi viongozi hawa yani sio kwamba wanatutawala, sawa? Sisi ndo tumewaweka pale ili watufikishe ambapo sisi tunataka. Yani wao ni kama wako pale kwenye hiyo nafasi yao kufanya maono yetu sisi wananchi yaweze kufanikiwa, na sio wao kuenenda vile wanavyotaka wao au labda wafanye vile wanavyotaka wao. Sawa. Mimi ninachojua mamlaka ya nchi hii yapo kwa wananchi, na sisi tukiamua kushinikiza kiongozi fulani atoke kwenye nafasi fulani aliyopo, tunaweza, isipokuwa tu mifumo yetu mibovu, ndio hivyo, wengine hatujui, tunaaminishwa kwamba hatuwezi tukafanya hicho kitu, hiyo ni uhaini, hiyo ni nini, hiyo ni whatever. Sawa, lakini sisi wananchi tunao uwezo wa kushinikiza kiongozi fulani ya step down na aka step down. Kama mnafahamu hicho kitu nakumbuka, ngoja nikumbuke, kuna kitu kinaitwa social contract.
Miss Glory.
Sawa, kuna kitu kinaitwa social contract, sijui nielezeje, lakini yes.
Miss Glory. Ya, mimi nimeelewa unachotaka kusema, lakini nilitaka nikukumbushe kwamba kimsingi nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa kisheria.
Ndio.
Sawa? Umesema tuna nguvu ya kumwondoa rais madarakani, si ndio? Sasa mimi ninachokijua kwa uelewa wangu mdogo, mtu yoyote, mimi ninachokijua kwa uelewa wangu mdogo kwamba kila mtu anapokuwa sehemu anawekwa kwa mamlaka fulani au kwa utaratibu fulani wa kisheria.
Yani sio tu rahisi.
Kwa mfano, rais anaingia kwa mfumo wa sisi katiba yetu kwamba rais atateuliwa kwa kura na atakayekuwa na kura zaidi ya asilimia 50 ndiye anakuwa rais. Kwa uelewa mdogo nilionao. Sasa tafsiri ya kusema kwamba wewe mwananchi wa kawaida ambaye umempigia kura akapata hizo asilimia 55, baadaye unaweza ukamuondoa vipi, ndio pale ninapopata mashaka, kwa sababu nafahamu kwa sheria zetu kwanza kuorganize hizi kitu tunaita maandamano. Ukiorganize maandamano au ghasia ya aina yoyote ni kosa pia kisheria, unless yawe ni maandamano ambayo umeomba kibali na yakakubaliwa. Kwa mfano wanasema ndio, ndio,
Ndio maana Fredi, ndio maana nikarudi pale pale kwenye pointi yangu kwamba kutokana na mifumo yetu mibovu, ndio maana hicho kitu kwetu sisi Tanzania tunaona kama ni illusion, Lakini sio kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani au hakipo.
ndio,
Hicho kitu kipo. Unaona? Hicho kitu kipo, na hata ukimsoma wewe, nimekusikiliza hapa, unaonekana una elimu si ya sheria somehow, au of course unayo, najua, ila tu hujataka kusema, sawa.
Ndio.
Lakini kama unakumbuka, unamkumbuka huyu nani huyu, kuna philosopher mmoja anaitwa nani yule, John Locke. Umewahi kusoma nani yake, theory yake ya hiyo ya social contract theory?
Hapana. Hapana.
Basi nenda katafute social contract theory ya John Locke, ndio hiyo nayokwambia, inazungumza haya haya maswala ya sovereignty of the people and
Inasemaje? Mm. Ah, sasa kitu kingine ambacho unatakiwa ukijue, Miss Glory, kuna sheria ambayo ina apply Kenya ambayo haiwezi kufanya kazi Tanzania na kuna sheria ambazo ziko Tanzania haziwezi kufanya kazi Kenya. Kumbuka katika dunia kuna watu ambao tuna sheria za aina nyingi na kila nchi inatambuliwa kwa sheria zake iliyokubaliana yenyewe kuzitumia. Kwa hiyo manake ukiniambia kuna theory ya mtu fulani, inaweza ikawa hiyo theory kaitoa, lakini si apply kwenye maeneo ya mazingira uliyokuwepo wewe. Sisi kwa Tanzania tuna sheria zetu ambazo ndo zinazoongoza, ndo zinaweka viongozi madarakani, ndo zinazokufanya wewe uwe sehemu fulani, ndo zinakufanya wewe na amani fulani.
Si ndo
Sasa ili ujikite vizuri, lazima ubase kwenye sheria zilizoko ndani ya nchi yako, kwa sababu huwezi kuchukua sheria ya Marekani ukasema itafanya kazi Tanzania, japo sheria nyingi zinaingiliana. Ndio maana nilianza kukuambia kwamba sisi tunaenda kwa utawala wa kisheria.
Ah, sasa hiyo mimi sijazungumzia theory, sawa Fredi, sijazungumzia hiyo theory.
Na vile vile huwezi kusema mtu fulani ajiuzulu, pale kuna maswali lazima yatatoka. Ni kwa sababu gani ajiuzulu? Kwa kesi gani kubwa eh?
Ndio.
Mrs. A, hebu sikiliza kwanza.
Kuna tatizo gani kubwa mpaka ajiuzulu?
Mrs. A,
Mna ushahidi gani wa kutoa kusema mpaka ajiuzulu?
Mrs. Glory, mimi pia naomba kujibu hilo.
Mrs. A.
Alafu kitu kingine mi nataka
Naam.
Ah,
kupoint out labda kwa huku UK.
Veronica, subiri kidogo. Veronica, subiri kidogo.
Naomba mimi, nimeulizwa mimi hilo swali, mimi nijibu.
Naam,
Niliulizwa mimi hilo swali,
subiri, Miss Glory unasemaje?
nilikuwa sijamaliza kuongea, nilikuwa naendelea kumjibu Fredi, nilikuwa namwambia kwamba
Mm.
ongea.
sijazungumza kwenye theory nika ignore kwamba Tanzania tuna sheria zetu ambazo sisi zina turegulate sisi ambazo hazi apply huko kwingine, na pia huko kwingine sheria zao hazi apply huku kwetu, japokuwa vitu vingi vinafanana. Sawa, sikuishia hapo.
Mm, mm,
Nilichotaka kukwambia ni kwamba hiyo theory ukiisoma, hiyo theory tuliisoma kutokana na ibara ya 8 ya katiba, sawa, sovereignty of the people, umenielewa?
mm, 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 mm.
Mamlaka ya hii nchi yapo kwa wananchi, na hata hao viongozi wako madarakani kwa sababu sisi tumewaweka pale, isipokuwa tu, narudia tena, na hii ndo pointi kuu, isipokuwa tu mifumo yetu ni mibovu.
Ni sawa. Ndio. Mm.
Ndio maana unaona huwezi ukaruhusiwa kuandamana, huwezi ukaruhusiwa kufanya chochote, sawa. Lakini kama tungekuwa tunapata
Ah, unamaanisha mifumo au unamaanisha sheria zetu ndo mbovu? Maana ukisema mifumo na sheria ni vitu viwili tofauti.
So kama hawaruhusu kuandamana, Miss Glory, yani inategemea na maandamano yenu mnojipangia.
mifumo ni mibovu, na ndio maana Mrs. A, mbona unani interrupt? Why? Mrs. A, why are you interrupting me? Eh?
Hamna, haijakataza kuandamana jamani, inategemea na maandamano
Nisikilize basi. Listen.
Msee, mwache amalize, mwache amalize, mwache amalize.
mtakaoandamana.
Basi ongea we, maana ngoja hadi nimesahau unachokiongea. Hebu zungumza.
Kama itakuwa nini, mnipe mimi muda niongee.
Malizia tu.
Kama itakuwa pengine bado
Ah, sasa ameshanivuruga mpaka hadi nikae ni nanili tena. Ngoja niwasikilize.
Jaiva, hebu nipe moderator basi, nitakuwa na mute mmoja mmoja, aongee
Jamani, mi naomba kidogo
naomba kuongea, mimi naomba kuongea,
mmoja mmoja, mmoja anamaliza anaanza mwingine, mmoja anamaliza anaanza
mimi naomba
nitawacha mi
mwingine.
kuongea, naomba kuongea nimjibu.
Subiri kwanza mtu amalize pointi yake mpaka mwisho, alafu ndo unani, kama una kitu ndo uongee.
Mimi naomba kuongea kulijibu hilo swali, lilikuwa ni langu.
Usimkatishe mtu anaongea alafu wewe unapanda juu.
Ngoja kwanza tuwape Glory, walikuwa wakiulizana maswali na Fred, tuwape dakika zao 5, alafu tumshike mtu mwingine na maswali ya kisheria naona walikuwa wanaulizana.
Hilo swali lilikuwa ali.
Okay.
Ni vizuri.
Mimi nilikuwa namwambia Fredi
Ah.
au